Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuanzia mwaka wa 1970 hadi 1975 tuliweza kukamilisha ujenzi wa reli ya Tazara yenye urefu wa kilomita 1860 kwa kushirikiana na serikali ya China. Bila shaka hii ni miradi ya kimapinduzi kabisa kwa mataifa machanga yaliyokuwa yametoka tu kujikomboa. Hata hivyo, miradi hii ni kielelezo, hatujaweza kuendeleza na kunufaika nayo ipasavyo. Natambua kuwa bomba la Tazama linaendelea kufanya kazi kwa faida, lakini Tazara iko mahututi. Uwezo wa Tazara kuhudumia mizigo umeshuka kutoka tani za mraba 601,229 mwaka 2005-2006 hadi tani 128,105, kutoka tani 601,229 hadi tani 128,105 pekee kwa mwaka 2015-16. Kwa kweli mwenendo huu sio mzuri, hasa ikizingatiwa kuwa Tazara inahitaji ibebe walau tani 600,000 ili iweze kujiendesha kibiashara. Mheshimiwa Rais, kutokana na kuzorota kwa shirika la Tazara, barabara imekuwa ndiyo njia kuu ya kusafirishia mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam, ambapo gharama zinakuwa kubwa sana kwa wafanyabiashara na pia kunakuwa na udhaifu mkubwa wa miundombinu ya barabara. Lakini kama mlivyosema hapo awali, Tazara ni urithi wetu wa pamoja na alama kubwa ya mfungamano kati ya mataifa yetu mawili, Tanzania na Zambia. Hivyo hatutaacha iendelee kuzorota. Serikali ya Tanzania iko tayari kushirikiana na serikali ya Zambia kuhakikisha Tazara inafufuliwa na kujiendesha kwa faida. Wakati Mheshimiwa Lungu alipofanya ziara nchini Tanzania mwezi Novemba 2016, tulitoa maelekezo kwa mamlaka husika kufanya marekebisho ya mfumo wa uendeshaji wa shirika.
Subscribe MCL Digital.